Watu waache kunisumbua katika simu.
Nani anasumbua?
Mambo ya kuniambia tu za ndani za ndani watu wamelala airport asitaki.
Eh?
Hii kawaida watu kulala airport.
Kalala airport ya Aubameyang.
Si kawaida hiyo.
Eh.
Labda ndege naomba mnaondoka saa 12 labda jioni, si ndio? Au labda asubuhi, si ndio?
Kwani na umefika pale airport
Nyinyi mmetua pale labda saa 11 jioni, 10 jioni.
Saa 9 labda au 10.
Si unaangalia tu mazingira kama kuna masaa mangapi.
Masaa
Kwa hiyo
Mawili.
machache.
ukalipia madolari kwa sababu ya kawaida.
Ah, hiyo kitu ya kawaida tu. Kuna watu wamekucheka katika hilo.
Tunataka mcheke vitu vya kawaida jamani.
Vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe nimeshawahi kulala pale Dubai pale.
Yaani tufanye mambo yakawa makubwa, mtu
Mwaka gani?
Nimewahi kulala Dubai pale.
kulala airport. Ndio. Tu mambo makubwa kulala airport. Vitu vya kawaida watu kulala airport bwana.
Wakati natoka Mauritania pale nimefika saa 12 asubuhi alfajiri na inabidi niondoke saa 3 usiku.
Ndio.
Wakaninyima visa ya kuingia ndani Uturuki. Masaa yote hayo. Kama ingekuwa ni ya usiku.
Na kweli
Ingekuwa shughuli.
Hiyo ni issue ya kawaida unajua.
sana sana. Alafu unajua kitu kingine, mule inabidi uingie na visa. Wale wamepita pale transit tu kwamba yani wametoka Afrika wameenda Ulaya, afu tena Afrika.
Ni transit wanaelekea.
Yes. Sasa huwezi kuingia kule ndani. Unajua unataka vipi? Ukataka tuwashuke nini waende kwenye mahoteli makubwa nini? No.
No, no, no.
Hawana visa hiyo. Ile Turki kaka.
Ile ni Turkey.
Kwa hiyo sio mbaya, walikaa kweli airport pale wametulia zao.
Wamesubiri usafiri kwa saa chache.
Wenye kusoma vitabu wakasoma vitabu, wenye kucheza game wakacheza game kwenye simu zile.
Lakini mbona wanawatafutia visa bila sababu?
Yaani visanga, unajua hii inakuwa hilo mbaya kaka.
Ila unajua nini?
Hilo mbaya, sababu hawana.
Unajua hawa watani walivyo, mtu akipata matokeo mazuri kama yale ujue kwa mnyama mazuri.
Ndio.
Wengine upande wa pili sasa wanatafuta negative, wanalazimisha.
Yaani sababu ndogo, yaani ndogo tu mtu usiku wa manane vipi? Niambie. Unazo zipi? Watu mila airport kipi cha ajabu tu kula airport?
Bwana, ile wakuta wazungu kibao na alama ya poti. Hata ya kwetu hii hapa.
Kala Uber. Haya Uber kalala bana airport bana
Kalala airport hapa.
Na muhimu watashinda tu.
Ni vitu vya kawaida hivi.
Watashinda tu.
Ila kwa sababu pia kuna interval ya muda kuanzia siku ambayo amelala airport mpaka tarehe 27, kuna umbali kidogo hapo kuelekea mchezo husika.
Yeah, you are right, you are right.
Yeah.
Na jambo, unajua jambo,
Light kama ingekuwa amelala alafu anaamkia,
Alpha wana mechi kesho.
unajua jambo kulipenda mwenyewe kulifanya wala halina madhara.
changamoto hiyo.
Mfano, Simba walitua siku moja kabla game kule wapi?
Niger ndio.
Niger kule. Walitua saa 8, si kitu kama saa 10 walitua jioni. Baada ya hapo wakakaa kama saa moja wakapumzika hotelini, wakaenda mazoezini. Kufanya mazoezi ya mwisho. Siku ya pili waka draw kwa sababu waliamua, lakini ile ingekuwa ndio ilifanywa kwamba sio katika maamuzi yao. Ingete unyonge kwamba tufika mpaka hapa. Sasa unajua zile, lakini waliamua wenyewe. Kwa hiyo hata hii ya kulala airport ni maamuzi yao. Yaani
Maamuzi yao.
Ila Simba
washapanga. Yes.
Lakini haihitaji hata kuchosha mwili au kuchosha akili sana kuhusiana na
imenithibitishia Simba wamenithibitishia mambo mawili ya uhakika.
Kwa sababu hawana visa.
Kwanza wana hela, alafu pili wana watu wa logistics.
Ndio.
Kwa sababu ingekuwa haina maana Simba kurudi Dar es Salaam alafu waende Morocco.
Yes.
Lakini hapo kumbuka biashara walishindwa kwenda Libya.
Morocco ile.
Kwenda Libya.
Ya, ni kweli.
Just a single trip.
Yes.
Simba wanakaa 10 days away.
Simba anaenda kiprofessional yule.
Si bosi kaja, jamaa bosi wa nini? Bosi kaja na mambo mawili alivyotua hapa. Kaja kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kujiunga na TikTok. Yes.
Pia kuna
Sports Arena.